Ya Ranchi za Taifa NARCO tuliweza kupatiwa maeneo takribani heka 10, sio takriban, heka 10 kwa kila kijana kwa ajili ya kufunga, lakini ni heka 10 kwa muda wa miaka 5 pasipokuwa na malipo yoyote.
Mm. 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 Mm.
Lakini pia haikuishia hapo, tuliweza kuunganishwa na Benki ya Maendeleo ya Kilimo TADB kuweza kupatiwa jumla ya mkopo wenye thamani ya bilioni 1.1 kwa ajili ya kufanya shughuli za unenepeshaji.
Mm. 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 Mm.
Na kwa mapema mwaka huu mwezi Januari tuliweza kupokea hizo pesa na kuanza unenepeshaji.
Mm.
Kwa hivi tunavyoongea kule vituoni vyetu, vituoni kwetu ambao wote tumekusanyika mkoa wa Kagera, ranch ya Kagoma Ranch, tunafanya unenepeshaji ambao kuanzia tumeanza mpaka siku ya, naweza nikasema siku ya jana, tumefanikisha kununua ng'ombe 1600, zaidi ya ng'ombe 1600, lakini pia tumefanikisha kuuza ng'ombe 1128.
Mm. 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 Kwa hiyo pia mnafanya na unenepeshaji.
Ya, tunafanya unenepeshaji.
Mko vijana wangapi?
Tuko vijana 106.
106.
Ya vikundi vijana 106 ambao tuliweza kupatiwa mkopo wenye thamani wa
Mnakaa kambini au kila mmoja anakaa nyumbani nyumbani?
tunakaa kambini.
Mnakaa kambini.
Ya, kuna hapo hapo ranch ya Taifa kuna nyumba ambazo zilikuwepo na zingine zilijengwa, tukawekewa miundombinu safi ikiwepo mabanda, miundombinu wa maji, kisima kilichimbwa.
Mm. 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 Mlianza na ng'ombe wangapi na sasa hivi mna ng'ombe wangapi?
Kwa sababu tunafanya unenepeshaji huwa tunanunua minadani, tunakaa nao siku 90 na kuuza.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo mwanzoni jumla ya ng'ombe ambao tumekwisha wanunua ndio nimesema 1600.
Mm. Yaani sasa tuambie hivi,
Tumepata faida ya takriban milioni 128 kwa muda wa kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa 6 mwaka huu.
kwa muda gani? Mm. Mwaka huu. Kwa muda tu wa miezi mitatu.
Kwa muda wa miezi mitatu tumepata faida ya milioni 128.
Mm.
Hivyo kufanikisha ongezeko la mkopo wetu kutoka milioni 928 ambazo zilitolewa kuanza mradi mpaka kufika bilioni 1 na milioni 118 ongezeko, na bado tunaendelea pia.
Mm. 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 Mm.
Kwa hiyo tuko kwenye awamu ya pili.
Sawa, sasa mimi nachotaka kusema, mimi napata hata vijana ambao wamemaliza vyuo vikuu, kuna watu wanaweza kupata ajira wakaajiriwa na serikali, lakini wengine wanaweza wakaajiriwa kwenye sekta binafsi, lakini kuna wengine wanaweza kujiajiri kwa kutumia rasilimali zilizopo kwenye ngazi ya familia, lakini wengine wananufaika kupitia fursa mbalimbali. Maana nyinyi mmepata ajira kwa kutumia fursa zilizotengenezwa na serikali ya awamu ya sita ya Daktari Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa mafanikio tu kama mnasema ndani ya miezi mitatu mmepata faida milioni 128. Unaweza ukaona kwamba hiyo ni miezi mitatu. Kwa hiyo maana yake tukisema kwamba kwa mwaka mzima, maana yake nyinyi mtakuwa mmepata fedha maana yake karibia milioni 500 huko 600 mtakuwa mmepata, hiyo ni faida tupu. Hasa tukichukua milioni kama 600 kwa vijana 100, maana yake tayari hawa tayari wameshajiajiri. Ukipiga mahesabu manake ni mshahara tayari huo. Kwa sasa basi nyinyi pia mtoe hamasa kwa vijana wengine, kwanza kuchangamkia fursa ambazo zinatangazwa na serikali pia hata kwenye sekta binafsi, lakini pia nyinyi kwa sababu ni mashahidi, muyaweke hayo bayana, muyaweke wazi, msikae nayo nyinyi wenyewe tu, na Watanzania wengine wajue. Na unajua kwenye swala la unenepeshaji, nyinyi ndio vijana kama mmepata fursa, lakini nadhani kwamba kwa wafugaji wengi tuna changamoto kubwa, ng'ombe wetu wanauzwa kwa bei ndogo kwa sababu wanakuwa na changamoto mbalimbali. Kwa hiyo kuna mwingine anaanzisha tu kituo cha unenepeshaji kuwafanya wafugaji apeleke mifugo yake wanenepeshwe na yeye awachukue akafanyaje?
Katika msimu huu wa 88 mwaka 2025, kampuni ya ranchi za taifa NARCO inashiriki katika maonyesho ya 88 na duka la NARCO Kongwa Beef linapatikana katika kijiji cha Protein kilichopo katika mabanda ya maonyesho ya Wizara ya Mifugo na Uvuvi.
Kwa hii sekta ya mifugo kupitia masuala ya unenepeshaji, mimi nadhani ni fursa kubwa ambako hata wafugaji na wadau wengine wanaweza wakayatumia. Hiyo itasaidia pia mifugo yetu tunavyoiuza, maana tutauza kwa bei nzuri, tutapata faida.
Karibu utembelee duka la NARCO Kongwa Beef.
Lakini hata kama tukaamua kuuza ni nyama, maanake itakuwa nyama ambayo ni bora.
Ukifika hapo utajipatia ofa mbalimbali za nyama, nyama ya ng'ombe mbichi kutoka Kongwa Beef kilo moja kwa shilingi 10,000 tu.
Sasa mafanikio nyinyi vijana ambao mmeyapata chini ya awamu hii ya sita Daktari Samia Suluhu Hassan, hebu basi funueni midomo yenu, muwaambie na vijana wengine wajue namna ambavyo serikali ilivyowashika mkono.
Pia utajipatia nyama ya ng'ombe ya kuchomwa kutoka Kongwa Beef, supu ya nyama ya ng'ombe kutoka Kongwa Beef. Usisahau mishikaki, ndundu na fillet ya nyama ya ng'ombe kutoka Kongwa Beef.
Lakini na nyinyi manake tunatamani mta graduate baada ya miaka 5, manake mta graduate waweze kuingia kundi lingine.
Ukitembelea duka la NARCO Kongwa Beef katika kijiji cha Protein kilichopo
Kwa hiyo pia na tunaamini kwamba na nyinyi mpaka mnapomaliza useme niliingia kwenye hiki kikundi nilikuwa sina kitu, lakini leo nimemaliza, naenda kuanza maisha mengine tayari na mtaji wa kufanya 1 2 3. Manake hizo fedha pia mnazozipata na hizo faida zianze kutumika kwa ajili ya kuweka akiba.
Kwa ajili mtakapotoka pale basi maisha mengine yakaweze kwenda kuendelea. Sio ukitoka pale muda umeisha, unaanza hata kutoka pale utaki. Unaona, kwa sababu ukitoka pale unaenda kuanzaje? Kumbe fursa ulikuwa nayo na faida mlikuwa mnafanyaje? Mlikuwa mnaipata. Lakini sisi tunawapongeza, hiyo ni ishara kwamba hii mipango inakuwa imepangwa ni kweli, inakuwa imefanywa tafiti. Kama nyie ndani ya miezi mitatu mmeweza kupata faida milioni 128, manake basi huu mradi tunasema kwamba ni feasible. Yeah, uko viable. Manake ulifanywa tafiti na kweli mradi una manufaa na una matokeo chanya.
Lakini sisi tunarudisha ile hela ambayo tumepewa, ambayo wastani kwa kikundi cha watu watano tunapata karibia milioni 44. Tunakopeshwa milioni 44 laki saba.
Sasa unawaambia vijana, kwa sababu hiyo fursa mlioipata nyinyi ndio mko hapo, lakini naamini hata vijana wengine wakienda hizo fursa zipo. Sasa unawaambia nini vijana wa Kitanzania?
Mimi ushauri wangu kwa vijana ni tuzidi kujitokeza kuchangamkia hizi fursa, na naweza nikawasihi kwa sababu sisi tuligraduate mafunzo, lakini zilitangazwa tena nafasi zingine.
Waambie basi vijana waje kwenye hili banda, nyinyi wanufaika mpo hapa, muweze kuwaambia ndani ya hizi siku ngapi wale wengine ambao wana access ya kupata information waje hapa ili muwape hizo shuhuda, ili na wao wakitoka waanze kwenda kujipanga, waende na wao TADB, waende wapi, wakaanze kuuliza kwa udogo wetu na uchanga wetu tunaweza tukafanya kitu gani.
Mimi napenda kuwaalika vijana wenzangu wasogee hapa kwenye maonesho ya Nane Nane, lakini pia hata kama wengine ambao hawataweza kufika kwenye banda hili la NARCO, lakini pia kule Kagera wanaweza wakasogea. Tupo Kagoma Ranch headquarter, tunatoa elimu, na kwa kuanza tumeanza kuelimisha baadhi ya wafugaji kwenye vitalu vinavyotuzunguka, lakini pia na wenyewe wakifika watajionea, sio kwa maneno, watajionea namna tunavyofanya, tunavyoenda mnadani, tunavyochagua, tunavyolisha, tunavyotibu. Hizo zote ni elimu. Tupo watu ambao mimi nimesoma malisho, sijasoma matibabu ya mifugo. Nilivyomaliza chuo nikajiunga huku, lakini sasa hivi na uwezo wa kutibu kwa sababu niliatamiwa kwa muda wa mwaka mzima, nikafundishwa namna ya kutibu, nikafundishwa namna ya kulisha. Kwa na wenyewe wasijione wanyonge. Hata kama umesoma kitu kingine, basi hata kama hujafanyikiwa, fursa zipo, tunafundishwa.
Angalia fursa, angalia fursa.
Karibuni sana. Na mimi nazidi kuomba serikali iongeze vituo. Sasa hivi kuna mikoa iliongezeka, lakini natamani iwe Tanzania nzima ili vijana wenzangu wengi wazidi kuongezeka. Asante sana.
Hongereni sana.
Chamber we are reaching.